Kwa hiyo ukisikia kundi la Ashaira wanajinasibisha kwa Abul Hasani al-Ash'ari, Ali bin Ismail al-Ash'ari, Abul Hasan. Leo ndo tunamzungumzia ujamaa. Imamu Dhahabi anamsemaje katika kitabu chake Siyar A'lam an-Nubala? Anasema, anamsifu mwanzo eti al-Ash'ari Ali ibn Ismail ibn Ishaq al-Allama, mjuzi sana, imamu al-mutakallimin, imamu wa watu wenye kutumia aqida kiakili. Sikia mutakallimin ndo maana yake, wanatumia aqida kiakili, wanaotanguliza akili kwenye aqida mbele ya dalili. Abul Hasan Ali bin Ismail bin Abi Bishr Ishaq bin Salim bin Ismail bin Abdullah bin Musa bin Amir al-Basra Bilal bin Abi Burda ibn Sahib Rasulillah sallallahu alayhi wasallam Abi Musa Abdullah bin Qais bin Haddar al-Ash'ari al-Yamani al-Basri. Ni katika kabila huyu anapatikana katika yani maana yake ni katika watoto wajukuu wa maswahaba. Baba yake au babu yake ni Abu Musa al-Ash'ari, sahabiyul jalil. Kwa hiyo na yeye akaitwa Abu al-Hasan al-Ash'ari, na kundi lake linaitwa hivyo. Kundi lake linaitwa al-Ash'ira. Ni kundi ambalo watu wengi sana wako emo ndanimo kwa leo, lakini kwa leo Imamu Adh-Dhahabi hakumzungumza kwa urefu sana, lakini ameashiria baadhi tu ya vitu vidogo kuhusu Abu al-Hasan al-Ash'ari, na huenda vitaashiria ni kwamba anasema Imamu Adh-Dhahabi katika mashekhe wake alikuwa jamaa anaitwa Abi Khalifa al-Jumahi na Abi Ali al-Jubbai na wengineo. Wakana ajaban fi dhaka wa quwwat al-fahm, alikuwa ana maajabu ya akili na alikuwa na nguvu, alikuwa na fahamu ya nguvu kweli. Walamma baraa fi ma'rifati al-i'tizal karihahu wa tabarra'a minhu, lakini mwanzoni alibobea kwenye madhehebu ya Mu'tazila kwa sababu mme wa mama yake alikuwa ni huyu Abu Ali al-Jubbai fima adhkur, kwa jinsi ninavyokumbuka. Yani mama yake baada ya babake kufa ameolewa na Abu Ali al-Jubbai. Abu Ali al-Jubbai alikuwa ni katika mashekhe wakubwa wa Mu'tazila. Alipomwoa mama yake akamlea Abu al-Hasan Ash'ari katika hiyo hali. Abu al-Hasan akajikutana na yeye ni Mu'tazili mkubwa kutokana na ile fahamu yake nzuri na ile akili yake pana, akawa ameyameza madhehebu ya Mu'tazila vizuri. Na watu huwa wanakuwa kutokamana na jinsi walivyolelewa. Ndio maana wazazi jitahidini muwalee watoto wenu kisunna, na wanawake jitahidini muolewe na watu wa sunna, watu wazuri. Kwani ni kwa sababu mtoto mara nyingi anafuataka dini ya baba yake. Mtu mwanamke anaolewa na mshia, mwanamke anaolewa na sufi, unaolewa na ash'ari, basi mtoto wako atakuwa ni ash'ari. Pia hata masomo, usimpeleke mtoto wako aende kusoma kwenye masomo ya ash'ari, atakuwa ash'ari au sufi au mu'tazili au. Sasa Abu al-Hasan akabobea kwenye madhehebu ya Mu'tazila, lakini alipokuwa akayachukia. Ameishi miaka 40 kwenye hayo madhehebu, akawa ni shekhe mkubwa kwenye madhehebu hayo, akajulikana kwayo. Wasaida linnas. Lakini siku moja akagundua kama hii madhehebu si salama. Amegundua hii madhehebu si salama. Kabla ya kuleta maneno yake ya kugundua kama hii madhehebu si salama, tumzungumzie kwanza kidogo. Anasema Imamu Dhahabi rahmatullahi alayhi katika sifa zake huyu al-Ash'ari, eti kana fihi duaba wa mazah kathira, Alikuwa anapenda sana mitani mingi, alikuwa mtu wa mitani, anafanana na mimi katika hili. Alikuwa anapenda mitani sana. Hiyo ni katika sifa zake. Kisha akaendelea Imamu Dhahabi anasema mata bi Baghdad sana 24 wa 300, alifilia Baghdad kwenye mji wa Imam Ahmad bin Hanbal, ndio alikufia huko. Ilikuwa ni mwaka wa 324 ndio alikufa. Hatta alayhi jama'atun min alhanabila wal ulama, kuna baadhi ya watu ulama katika madhehebu ya Hanabila walimtia dosari kubwa, na ulama fulani wakamtia dosari kama ni mtu wa bid'a. Akaendelea anasema eti lamma qaruba hudur ajali Abi al-Hasan al-Ash'ari fi dari Baghdad. Hapa ndipo utamjulia mtu mwema. Mtu mwema akitaka kufa Allah anamruzuku. Mtu mwenye alikuwa na nia nzuri akitaka kufa Allah anamruzuku kutubia na kupendezesha hali yake na kuiweka hali yake kwenye uwazi. Alipotaka kufa huko Baghdadi, anasema katika wanafunzi wake Zahir As-Sarkhasi eti daani fa ataituhu faqal, ameniita nikamwendea kanambia ishhad alayya anni la ukaffir ahadan min ahli alqibla, shuhudia kwamba mimi simkufurishi yeyote katika watu wa qibla. Lianna alkull yushiruna ila mabudin wahid, kwa sababu watu wote wanaabudu Allah peke yake. Wa innama hadha kullu ikhtilafi alibarat, tuko tunatofautiana tu kwenye matamshi. Qultu, Imam Dhahabi anasema wa binahwi hadha adini, na hii ndio madhehebu yangu mimi. Wakadha kana shaykhuna Ibn Taymiyyah fi awakhir ayamihi yaqul ana la ukaffir ahadan min al-umma, na hivyo ndio jinsi alivyokuwa shehe wetu Ibn Taymiyyah, yani mwalimu wa Imamu Dhahabi ni Ibn Taymiyyah huyu ambaye tuko tunasoma aqida yake alwasitiyya. Kwa hiyo kwa sababu Sheikh wa Imamu Dhahabi ni Ibn Taymiyyah, tumwache leo Ibn Taymiyyah ndo amzungumzie kidogo Abul Hasan Ash'ari. Ibn tumwambie Imamu Dhahabi atusamee kwanza kidogo kwa leo, tumwachie mwalimu wake amseme Abul Hasan al-Ash'ari. Leo tutachukua ulimu wa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ni mwadilifu, asikudanganyi mtu. Watu wanampinga, ni watu tu wanampinga kwa sababu ya kupinga tu. Unajua hawezi kupendwa na watu wote. Hata Allah kuna watu wanamzingishia na wanakataa kama hayupo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu wanamkataa. Sawa eh? Naam. Ibn Taymiyyah anasema, na huenda kabla kumsema Ibn Taymiyyah tuzungumze kwanza marhala ya Abul Hasan al-Ash'ari. Wengi katika ulama wanasema Abul Hasan al-Ash'ari alipitia vituo au hatua tatu. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kuhusu mwanzo alikuwa ni Mu'tazila kama tulivyosema. Mwanzo alikuwa ni Mu'tazila. Alikuwa katika madhehebu ya Mu'tazila, Mu'tazili. Akaishi miaka 40 katika hiyo madhehebu. Kisha baadaye akatubia, akaenda kwenye madhehebu ya Ibn Kullab. Akaenda kwenye madhehebu ya Ibn Kullab. Ndio madhehebu ambayo wanatembelea maashaira. Kisha mwisho akaenda sasa kwenye madhehebu ya masalaf. Akaenda kwenye madhehebu ya salaf. Imam Dhahabi anazungumza jinsi alivyotubia. Anasema eti wasaida linnas, alipokataa madhehebu ya Mu'tazila alipanda kwenye mimbar. Fataba ila Allah ta'ala minhu thumma akhadha yaruddu ala almu'tazila wa yahtik awarahum, ametubia hadharani kisha akaanza kuwaradi Mu'tazila. Na hii ni dalili ya tukufu wa Kiislamu, mtu Akitubia kwenye bidaa yake inabidi atangaze hadharani kama jinsi Allah alivyotuambia kwenye Qur'an. Akasema innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda min ba'di ma bayyanahu linnas, wale wenye wanaficha yale ambayo tumeshusha katika uongofu baada ya kuwabainishia watu. Allah akazungumza dosari zao, kisha mwisho akasema illa alladhina tabu wa aslahu, illa alladhina tabu wa aslahu, illa alladhina tabu wa aslahu wa bayanu fa ulaika atubu alayhim, isipokuwa yule mtu atakayetubia na akasuluhisha na akawabainishia watu, bana mimi niko kwenye bid'a. Kwa hiyo mtu akitaka kutubia kwenye bid'a inabidi atubie hadharani, lakini akitubia siri tutamshikilia vile vile kama ni mtu wa bid'a, hasa ikiwa bid'a imemhakikikia taban. Abu al-Hasan akaona kuna makwali ya watu wa bid'a Mu'tazila amekuwa nayo. Sasa akitubia ufichoni hato tamathal, hatakuwa ameshikilia hii aya ya Allah, akatubia kwenye mimbar. Sheikh, hawa ni watu wa Mungu. Sheikh, ukiona mtu anajirejea kwenye kauli yake, ndio nilikuwa naambia mara nyingi, mtu anajirejea kwenye kauli yake, asema mimi hapa nilikuwa nimekosea, najirejea, wallahi mtanie khair. Akawaradi Mu'tazila kwa sababu alikuwa alijua madhehebu yao sana, akabainisha dosari zao, akawavua nguo. Unajua sababu ya kutubia, watu wanapinga makadara wasikichikisa vizuri. Sababu ya kutubia, aliwahi kumwambia mwalimu wake Abu Ali al-Jubbai, ndio alikuwa anamfundisha. Sasa wao hawa jamaa Mu'tazila katika madhehebu zao wanakataa makadara, wanasema kwamba Allah hakuwapangiaga watu makadara, ndio wanasema hivyo. Hiyo ni katika kauli zao. Wanakwambia kwamba haiwezekani Allah apangie watu wa motoni waingize motoni, awapangie watu wa peponi waingize peponi. Una hii kauli ambayo watu wengi nyumbani tunayo kwenye darasa, kuna watu wengi wanifahamu hii kauli. Hii kauli mnasema kwamba Allah hakupanga makadara ni kauli ya Mu'tazila, watu wa lojike. Wanasemaga hivi eti Allah lazima afanye jambo lizuri zaidi. Hiyo ni katika akida zao, eti Allah tabaraka taala lazima afanye jambo lizuri zaidi. Subhanallah, Allah hawezi kufanya jambo la shari, jambo libaya Allah hawezi kufanya. Hiyo ni katika akida zao. Sasa Abul Hasan al-Ash'ari akamnakish mwalimu wake, akamwambia, na hii ni dalili ya kuonyesha kama alikuwa na mwanafunzi mwerevu anaelewa kweli. Akamwambia, nataka niulize swali mwalimu. Unaona, ukitaka kumkosoa mwalimu wako muulize swali, anza kazingatia au kajirejea, usingoje hata kumradi. Hii ndio taaduban maa almuallimin. Wewe muulize tu swali mwalimu, ukiona hapa mwalimu atakuwa kidogo alipinda, wewe muulize tu swali hapa atakuwa alitereza, muulize swali, anza katanabai. Sasa yeye aishagundua kosa la hii madhehebu, akawa alimuuliza swali. Sikilizeni swali vizuri, watu wa makadara. An thalathati ikhwa, watu watatu ni ndugu wote, baba mmoja mama mmoja. Mmoja wao ni mwaminifu mcha Mungu, na mwingine kafiri muovu, na mwingine kafa mtoto mdogo. Akamuuliza mwalimu wake, sasa hawa hukumu yao mbele ya Allah ni vipi? Akamwambia, amma zahid fa fi darajat wa amma al-kafir fa fi darakat wa amma as-saghir fa min ahli salama. Abu Ali al-Jubbai, kutokana na madhehebu yao ya kupinga makadara, akamjibu akamwambia, ama huyu aliyekufa mkubwa mwaminifu, huyu peponi katika daraja za juu kweli. Ama huyu aliyekufa kafiri motoni katika mabonde kule. Ama huyu aliyekufa ni mdogo, huyu amesalimika. Faqala al-Ash'ari, in arada as-saghir an yadhhaba ila darajati az-zahid hal yu'dhana lahu? Akamuuliza, sasa huyu mdogo yuko peponi, akitaka naye awe kwenye daraja kubwa za yule mkubwa wake mcha Mungu ambaye ameishi ni mwenye kuipa nyongo dunia, ataweza kuidhiniwa? Faqala Jubbai la, li'annahu yuqalu lahu akhuka inma wasala ila hadhihi ad-darajati bi ta'ati al-kathira wa laysa laka tilka at-ta'at.
Hata Allah atamkatalia asipande kwenye daraja za juu, kwa sababu watamwambia kaka yako kusema afikie huku alitumika, wewe hukufikia huko, si ndio? Peponi si watu wako daraja tofauti. Peponi watu wako daraja tofauti. Kuna mtu yuko juu kwenye Firdaus, lakini kuna wengine wako chini kutokana na vitendo taban. Sasa mtoto mdogo alikufa, ni mtoto mdogo, vitendo vyake hana vitendo vingi, atafika tu chini. Labda hiyo baba yake iko Firdaus, ndio ataenda na baba yake. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum, wale ambao wameamini watoto wao wakawafuata watoto wao, weka kwenye daraja moja. Lakini hapa huyu mtoto mzazi wake hana daraja kubwa, yuko chini. Mtoto yeye anaenda wapi? Anaenda kwenye daraja ya chini. Sasa kwa nini asiwe sawa sana kaka yake kule kwenye daraja ya juu? Atapewa idhini, Allah atamkatalia, atamwambia wewe hukufika kama kaka yako alitumika, kaka yako alikuwa anaipa nyongo dunia, aliiacha dunia. Al-Ash'ari akamwambia dhalika at-taqsir laysa minni fa innaka ma abqaitani wala aqdartani ala at-ta'a. Mtoto anataka kujitetea kwa Allah, akamwambia Allah, mimi kama sikufikia hiyo daraja ni kwa sababu umeniua mapema, hukuniwezesha, na mimi niweke nafasi ya kaka yangu. Faqala al-Jubbai yaqulu al-Bari jalla wa ala kuntu a'lamu law baqita la'asaita wa sirta mustahiqan lil'adhab al-alim. Allah atamwambia mtoto Ali, Abu Ali ule mkata makadara, watu makadara wasikie vizuri. Atamwambia yule mtoto Allah, we mtoto, mimi niko najua kama ukibakia duniani mpaka mkubwa utafanya makosa, utafanya madhambi, utakuwa mtu wa motoni. Ndio maana nikakuwa haraka haraka uwe kwenye daraja za peponi za chini. Kwa motoni na daraja za peponi za chini unachagua wapi? Amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyana wa kufra. Tunasikia wanasemaga Allah kamuua yule mtoto wa Sura Kahf kwa sababu aliogopa asiwe mkubwa, wazazi wake wakawa makafiri. Ndio dalili wanaitoa watu wa makadara kupinga makadara. Allah atamwambia mtoto, nikataa kukuacha uwe mkubwa, utakuwa mwenye kuasi. Faraaitu maslahataka, wanarudi kwenye ile kaida yao, nikachungilia maslahi yako usiingie motoni. Faqala al-Ash'ari, Al-Ash'ari anataka mwalimu amueleweshe, akamwambia mwalimu wake, falau qala al-akh al-akbar ya ilahi al-alamin kama alimta halahu faqad alimta hali falima ra'aita maslahatahu duni fanqata al-Jubbai. Yule mkubwa kafiri ameingia motoni, akamwambia Allah, Allah, kama umechunga maslahi ya huu mdogo wetu, kwa sababu umejua kama akiwa mkubwa atakuwa kafiri, na mimi nilipokuwa mdogo si umejua kama nitakuwa kafiri, kwa nini ukachunga maslahi yake ukamuua ngali mdogo ukamuingiza peponi daraja ya chini, na mimi naitamani hii daraja ya chini ya peponi, si ungeniua na mimi ngali mdogo. Jubai kabaki anatoa macho, mdomo kajaa mate. Watu makadara nasikia maswali ya Abu al-Hasan al-Ash'ari. Hii ni dalili ya kuonyesha alikuwa na dhakaa, alikuwa na akili ya hali ya juu. Abu Ali al-Jubbai ajivunia ni mtoto wangu, akamwambia umenishawishi, umenishawishi. Akamwambia sikukushawishi, bali waqafa himaru sheikh, punda ya shehe imekosa njia. Akatubia, akaacha hiyo madhehebu, akaingia kwenye madhehebu ya Ahl Sunna wal Jamaa. Lakini hapo alifika anaingia kwenye madhehebu ya Al-Kullabi, Ibn Kullabi ndio ameingia madhehebu, na ndio madhehebu ambayo mashaira wanatembelea leo, lakini waliharibu, haitembelei jinsi ilivyokuwa. Pamoja na hivyo vote tupo Islam, hiyo ni marhala ya pili. Akawa kwenye madhehebu Ibn Kullab ndio wa Ashaira wengi wanasema tuko kwenye Ashaira, wanamfuata Abul Hasan kwenye madhehebu ambayo amejirejeaga kwayo. Mwisho akajirejea kwenye madhehebu ya Ahl Sunna wal Jamaa as-Salaf salih. Lakini sasa hakujirejea yeye wote, maskini alikusudia haki mpaka kasafiri kwenye kijiji cha Imamu Ahmad bin Hanbal ili achukue madhehebu ya kisalaf safi. Baghdad, akaenda Baghdad. Alikuwa mtu wa Basra, akaenda Baghdad Sheikh, akakaa hapo mpaka mwisho akaandika kwenye kitabu chake cha mwisho mwisho kabisa Al-Ibana, ndio kitabu chake cha mwisho mwisho, akaandika wazi wazi eti anasema hivi: qauluna alladhi naqulu bihi wa diyanatuna allati nadinu biha atamassuku bikitabillah rabbina azza wa jal wa bisunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam وما روي عن السادة الصحابة والتابعين وأئمة الحديث ونحن بذلك معتصمون.
wa bima kana yaqulu bihi Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal nadhara Allah wajhahu. Madhehebu yetu sisi, madhehebu yangu mimi ambayo nayafuata, kauli yetu ambayo namwabudu Allah kwa kushikilia kitabu cha Allah na sunna za Mtume na yale yaliyopokelewa kwa watukufu maswahaba na matabi'i na maimamu wa hadithi, na sisi tunajisegamiza na tunashikilia hayo na tuko pamoja na yale alikuwa anasema Abu Abdullah Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, Allah mrufaishe daraja yake, nadhara Allah wajhahu wa rafa'a darajatahu wa ajdhala mathubatahu qailuna walima khalafa qawlahu mukhalifun. Sisi tunasema neno lenye amesema na wenye kumkhalifu tunawakhalifu, li'annahu al-imamu al-fadil wal-ra'isu al-kamil alladhi abana Allah bihi al-haqq wa dafa'a bihi ad-dalal wa awdaha bihi al-minhaj wa qama'a bihi bid'a al-mubtadi'in wa zaygha az-zaighin wa shakka ash-shakin, farahmatullahi alayhi min imamin muqaddam wa jalil mu'azzam wa kabir mufhim. Asema hivyo kwenye kitabu chake hicho Al-Ibana, kitabu chake Al-Ibana. Na akajirejea Sheikh akasema mimi niko kwenye madhhabu ya Imam Ahmad. Kwa hiyo kuna baadhi ya masaili amekosea hata mwishoni mwishoni kwenye aqida, akawa anamili kwenye madhehebu za ahlu tafwidh kama jinsi tunavyomsikia Sheikh Ibn Taymiyyah, lakini pamoja na hivyo vote nia yake ilikuwa ni nzuri ya kujirejea yeye wote kwenye sunna. Ndio nia yake. Sasa mimi niko kwenye madhehebu ya Imam Ahmad, ndio anasema. Tuchukue kidogo kwenye kitabu chake Al-Ibana, anakariri sifa ya leo ambayo tumeisoma. Anasema rahmatullahi alayhi eti fa in qala lana qail qad ankartum qawla al-mu'tazila wal-qadariyya wal-jahmiyya wal-haruriyya wal-rafida wal-murji'a fa'arrafuna qawlakum alladhi bihi taquluna wa diyanatakum qawlakum alladhi bihi taquluna wa diyanatakum allati biha tudinun. Watu wakisema bwana Abul Hasan ushawapinga, unapinga kundi zote, Mu'tazila unawapinga, Makadiria unawapinga, Jahamia unawapinga, Haruriya unawapinga, ya Marafidha, Makhawarij na Mashia unawapinga, na Murji'a unawapinga. Tuambie sasa kauli yako, akida yako ni ipi? Qila lahu qawluna alladhi naqulu bihi wa diyanatuna allati nadinu biha. Akafika anasema zile nimesema hapo mwanzo, mpaka akafikia kusema eti katika akida zetu, akataja akida nuqiru billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, zile akida ambazo tumezisoma kuanzia mwanzo wa kitabu chetu hichi cha aqida al-wasitiyya mpaka akafia kuzungumza hizi akida ambazo tunazisoma leo. Akasema wa anna as-sa'ata atiyatan la rayba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur wa anna Allah istawa ala arshihi kama qala. Nakubali kwamba Allah yuko juu ya arshi. Maashaira wa leo hawakubali kama Allah yuko juu ya arshi. Imamu Abul Hasan ambao anamfuata anasema hapa sasa hivi kwenye kitabu chake kabisa cha mwisho alipokufa, kama tulivyobainisha, na kuonesha kwamba vitabu vyake vyote vya zamani vimepinga hivi, amejirejea. Anasema mimi nakubali kwamba Allah yuko juu ya arshi yake kama jinsi amejisifia mwenyewe kwenye Qur'ani, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Akasema tena wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, tunakubali kwamba wa anna lahu wajhan, tunakubali kama Allah yuko na uso kama jinsi amejisifia kwenye Qur'ani, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, uso wake utabakia mwenye ukarimu na utukufu. Wa anna lahu yadaini bila kaif, na Allah ana mikono miwili bila ya kutafuta namna gisi ilivyo, kama qala khalaqtu biyadai, kama gisi Allah alivyosema kwenye Qur'an, nimemuumba Adam kwa mikono yangu miwili. Wa kama qala, na kama gisi Allah alivyosema bal yadahu mabsutatani wa anna lahu aynan bila kaif, na kwamba Allah yuko na jicho. Aha, hilo jicho lake hatutizami liko vipi. Ibn Uthaymeen amenukuu katika darasa liloisha kwamba Abul Hasan al-Ash'ari amethibitisha Allah kuwa na macho mawili na akathibitisha kama hiyo ni ijmaa ya masalafi. Kwa amejirejea Abul Hasan. Vipi sasa mnabaki mnafuatilia madhehebu ya mtu amejirejea? Hii ni ajabu sana wallahi katika ulimwengu Sheikh. Unakutana mtu anabaki kwenye kauli tu. Bwana shehe wako katika kauli ameshaga iacha, amebadilika, mtu asikii. Waman adallu mimman ittabaa hawahu. Hivi ni nani aliyepotea kama yule aliyefuata matamanio yake? Ibn Taymiyyah anasemaje? Ibn Taymiyyah anasema al-Ash'ari wa in kana min talamidhati al-Mu'tazila thumma tab fa innahu kana tilmidh al-Jubbai. Al-Ash'ari ingawa alikuwa ni katika wanafunzi wa Mu'tazila kisha katubia, alikuwa ni katika wanafunzi wa al-Jubbai, wa mala ila tariqati Ibn Kullab Wa akhadha an Zakaria Saji usul alhadith bil Basra, akamili kwenye njia ya Ibn Kullab na akachukua kwa Zakaria Saji huko yani aqida huko Basra. Thumma lamma qadima Baghdad, alipofika Baghdad kule kwa Imamu Ahmad bin Hanbal, hapo Imamu Ahmad ashakufa. Akhadha an hanbaliyati Baghdad umuran ukhra, akachukua kwa watu wanafunzi wa Imamu Ahmad huko Baghdad mambo yengine. Wadhalik akhir amrihi, ndio mwishoni mwake, kama dhakaruhu huwa wa ashabuhu fi kutubihim, hivyo ndio kisa walivyosema yeye na wenzake katika madhehebu yake. Alisema maneno Ibn Taymiyyah kwenye Majmuu al-Fatawa juzuu ya 3 karatasi 228. Kisha akafika anasema hapa tunafika tunaona kama jinsi wanavyosema watu ulama eti wa in kana al-Ash'ari fi al-Ibana qad qarraba kathiran min madhhab ahli sunna illa annahu qad baqiyat alayhi baqaya min madhhab Ibn Kullab, ingawa amejirejea sana aka kwenye kitabu chake akaonekana yuko karibu na ahli sunna, sema tu palibakia mabaki ya madhehebu ya Ibn Kullab. Lakini cha maajabu mwanafunzi wa Imamu Dhahabi As-Subki hakuridhia jinsi mwalimu wake alimtaja Abu al-Hasan al-Ash'ari, akasema maneno makali kweli kwa mwalimu wake. Na hiyo tukufu Islam ni dalili kama Imamu Dhahabi alikuwa katika watu wa sunna, alikuwa ni mu'tadil katika kuwazungumza watu wa ila watu ambao wanaamini kwenye akida zingine hawangesema maneno kama haya. Sikia kisa anavyosema hivi Subki kwenye Tabaqatu Ash-Shafi'iyya Al-Kubra katika juzuu ya 3 karatasi ya 352, alikuwa anamzungumzia Abu al-Hasan al-Ash'ari, akazungumza sifa zake nyingi, kwa sababu yeye Subki anasema yeye ni katika Ash'ari, bali ni Ash'ari mutaassib jild, yeye katika Ash'ari iko na ushabiki. Wa anta idha nadharta tarjumata hadha ash-shaykh alladhi huwa shaykh as-sunna wa imam at-ta'ifa fi tarikh shaykhina adh-Dhahabi, akamtaja na Imamu Dhahabi kwa jina. Ukimtazama huyu Imamu Abu al-Hasan gisi ni imamu mkubwa wa watu wa sunna, anakusudia watu wa sunna Ash'ari, na ndo imam wa kundi hilo. Ukimtazama kwenye tarjuma ya shehe wetu Dhahabi, waraaita kaifa mazzaqaha wa hara kaifa yasna'a fi qadrihi walam yumkinuhu albawh bilghad minhu khawfan min sayf ahli alhaq. Wala subhanallah, anasema ameshindwa kumtaja vibaya, yani anakusudia kama Imamu Dhahabi ameshindwa kumtaja vibaya Abul Hasan kwa kuogopa upanga watu wa haki, anakusudia Ashaira, kwa sababu kile kipindi walikuwa wako na nguvu sana pale Dimashq, na ndio walimfunga Ibn Taymiyyah wakamuua. Wala sabr ani sukut. Kisha kaendelea anasema kwamba Imamu Dhahabi alikuwa anamchukia Abul Hasan al-Ash'ari, sawa, eti alikuwa iko anaficha chuki sana kwenye roho yake, bihaithu ikhtasara ma sha Allah yakhtasir, akataja tarjuma yake kwa kifupi fi madhihi, katika kumsifu. Thumma qala fi akhir tarjuma man arada an yatabahara fi ma'rifati al-Ash'ari fa alayhi bi kitabi tabyin kadhib al-muftari li Abi al-Qasim ibn Asakir allahumma tawaffana ala sunna wa adkhilna al-janna waj'al anfusana mutma'inna nuhibbu fika awliya'aka wa nubghid fika a'da'aka wa nastaghfiru li'usat min ibadika wa na'mal bihukm kitabika wa nu'min bimutashabihi wa nasifuka bima wasafta bihi nafsaka. Intaha. Eti ameshindwa kumtaja vibaya, alishindwa kumtaja vizuri kwa urefu, na ukitizama kwenye tarjuma ya Abu al-Hasan al-Ash'ari kwenye CR utakuta ni fupi tu, karatasi kama 5. Yana laumu hili, anasema angemwandika kwa urefu, akasema tu turudi kwenye kitabu kile cha Ibn Asakir Tabyin Kadhib al-Muftari. Na hichi kitabu nilikuwa naahidi leo darasa la leo nije nimekimaliza, lakini makadara kanikatalia, lakini inshallah kisoma chote biidhni nione kuna nini. Kwa kifupi, Imamu Dhahabi anamlaumu Subki, anamlaumu Dhahabi eti ameshindwa kuonesha kama Imamu Abu al-Hasan ni mubtadi', akaamua tu kumwombea dua. Dua gani ameomba Imamu Adh-Dhahabi? Allahumma tawaffana ala sunna. Yani maana yake anasema kama anaashiria ai Allah tuwe kwenye sunna, maana yake anaashiria kama Abu al-Hasan sio mtu wa sunna, na tuingize peponi na ujalie nafsi zetu ni zenye kutulia. Tunapenda watu kwa sababu yako na unawapenda, na tuwachukia watu kwa sababu yako na maadui zako, na tunakuomba msamaha, tunaomba msamaha kwa wale ambao wamekuasi katika waja wako, na tunakuomba tutumie kitabu chako zile aya ziko waziwazi, na tuamini zile ambazo haziko waziwazi, na tukusifu kama jinsi unajisifu nafsi zako. Fa inda dhalika taqtadi al-ajab min hadha adh-dhahabi, sikia anamuita mwalimu wake, min hadha adh-dhahabi wa ta'lam ila madha yushiru al-miskin. Anamwambia mwalimu wake hivi, hapo ndo uone huyu Dhahabi anamaanisha nini. Yani hii dua anamaanisha kama Abul Hasan si katika watu wa sunna. Huyu ni maskini, huyu Dhahabi ni maskini ya subhanallah. Sheikh, eti leo unatukana unakasirika, walitukana kabla yako wallahi. Fawaihahu thumma waihahu wa ana qad qultu ghayra marra inna adh-Dhahabi ustadhi. Ole wake, ole wake, nishasema mara nyingi Dhahabi ni mwalimu wangu. Wa bihi takharrajtu fi ilmi alhadith, na yeye ndio nimesoma elimu ya hadithi nikaijua kwake. Illa anna alhaqa haqqu an yuttaba wa yajib ala tabyini alhaq fa aqul, isipokuwa haki lazima ifatwe na lazima ibainishwe haki. Hivi ndio kisi watu wanavyokuwa. Unamkosea adabu mwalimu wako, kisha unajisemesha haki lazima ifatwe. Sisi haturithii mtu kwa kwenye batil. Hey, tizama haki vizuri au ijui, jituhumu kuwa na taadab na mwalimu wako. Ama hawalatuka ala tabyin kadhib al-muftari wa taqsirika fi madhi ash-shaykh fa kayfa yas'uka dhalika ma kaunika lam tutarjim mujassiman yushabbihu Allah bi khalqihi illa wastawfayta tarjumatahu hatta inna kitabaka mushtamil أو مشتمل على ذكر جماعة من أصغر المتأخرين من الحنابلة الذين لا يؤبه إليهم قد ترجمت كل واحد منهم بأوراق عديدة فهل عجزت أن تعطي ترجمة هذا الشيخ حقها؟ Anamlaumu Dhahabi, anasema unakataa kumzungumzia Abu Hasan Ash'ari kwa urefu, unaamua kuwaelekeza watu kwenye kitabu Tabyin Kadhib al-Muftari cha Ibn Asakir. Mbona kuna watu wengine wadogo wadogo kabisa katika madhhabu ya Hanabila, ukiwasifu kwenye kitabu chako unatawil nafasi, unatumia pumzi kubwa. Man huwa dunahu bi alf alf tabaqa, watu wako chini kwa Abu Hasan kwa tabaka nyingi, kwa daraja nyingi, unawakogota. Fa ay gharad wa hawa nafs ablagha min hadha, ablagh min hadha. Wa uqsimu billahi yaminan barra ma bika illa annaka la tuhibbu shayaa ismihi bil khair wala taqdir fi biladi almuslimin ala an tafsah fihi. Subhanallah. Anasema kitu kilichofanya ufarikishe baina ya hawa watu, Abul Hasan unashindwa kumtaja sana, ni kwa sababu wewe uko na matamanio ya nafsi. Anaambia Imam Dhahabi mwalimu wake, subhanallah. Na hapa anasema hivyo, na hapa wallahi haukufanya hivyo isipokuwa umeshindwa tu kumtaja Abul Hasan vibaya, kwa sababu uko kwenye mji ambao huwezi ukafanya hivi. Kweli maashairi walikuwa ni wakali hicho kipindi, mpaka Ibn Taymiyyah walimuua. Kwa kweli Subki alimkosea mwalimu wake adabu hapa katika hii sekta, na ndio maana ulama wakamtia dosari kubwa sana Subki, wakaambia Subki alikuwa ni mtovu wa adabu, haheshimu wakubwa zake na walimu zake. Kumtarjuma mtu kwa kifupi, kuna tatizo gani? Kuna tatizo gani? Ndio hilo tatizo, na hapa na kiapo, ana hapa kwa kiapo Sheikh. Na hiyo tunaiona katika vijana, Sheikh, kijana na hapa, wallahi mimi nataka nizungumze haki. Mtasema oh, sijui huyu ana muhusudu, nataka nizungumze haki, haki inatangulizwa. Subki huyu. Tuwe na adabu na mashekhe zetu watukufu wa Kiislamu, watukufu wanafunzi wenzangu. Akaendelea anasema fa innaka law adhharta dhalika latanawalatka suyufu Allah wa amma du'aak wa amma du'aak. Akasema ungethubutu kumtaja Abu Hasan Ash'ari, mapanga ya Allah yangekushika wewe Dhahabi. Anambia mwalimu wake. Kisha akasema ama dua yako umeomba hiyo, kwa sababu kuna wakati hiyo ni uslub tunatumiaga, lakini sio Dhahabi ametumia, amemzania tu vibaya. Wallahi tunazaniana vibaya Sheikh, tunabidishana kuzaniana. Leo ukitaka kumtia dosari mtu unamwombea dua Allah kusuluhisha, unamaanisha kwamba wewe hukusuluhika. Allah kusamea, unamaanisha kama umefanya makosa. Na ndio maana hutakutana mtu utamwombea Allah kuongoza anapokufanyia kitu kizuri. Mtu akifanyia kitu kizuri akikupa elimu, utamwambia Allah kuongoze, utamwambia dua Allah kufikishe, barakallahu fik, jazakallahu khair. Lakini ukimwambia mtu dua Allah kusuluhishe, akusamee yake alifanya kosa, au Allah kuongoze, anaambia amma duauka bima da'auta bihi fahal hadha makanahu ya miskin. Hivi ndio nafasi yake hiyo dua, kumtaja Abu Hasan al-Ash'ari ndio anataja hiyo dua. Wa amma isharatuka biqawlika wa nubghid a'da'aka ila anna الشيخ من أعداء الله وأنك تبغضه فسوف تقف معه بين يدي الله تعالى يوم يأتي وبين يديه طوائف العلماء من المذاهب الأربعة والصالحين من الصوفية والجهابذة الحفاظ من المحدثين، وتأتي أنت تتكعس وتأتي أنت تتكسع في ظلم التجسيم الذي تدعي أنك بريء منه وأنت من أعظم الدعاة إليه، وتزعم أنك تعرف هذا الفن وأنت لا تفهم فيه نقيرا ولا قطميرا. وليت شعري من الذي يصف الله بما وصف به نفسه من شبعه بخلقه أم قال ليس كمثله شيء وهو السميع العليم. Anaambia Imam Dhahabi kwamba katika dua yake amesema anawapenda marafiki zake na Allah na anachukia maadui wa Allah. Unamaanisha kama Abul Hasan ndio adui wa Allah, utakuja naye, utakuja siku ya kiyama utasimama mbele yake, mbele ya Allah, na yeye anakuja nyuma yake pako kundi za maulama katika madhehebu nne na masufi na katika vigogo katika ulama. Huyo alikuwa ni sufi, Ash'ari, jild mutaassib subki, rahmatullahi alayhi wa ghafara Allahu lahu, Allah msame. Utakuja ashaambia Imam Dhahabi, wewe unakuwa unawasaidia watu ambao wanamfanya Allah yuko na mwili, unawatetea. Kuna wakati unajitetea kama wewe hauko katika hao watu na wewe ndio uko miongoni mwao. Anaambia Imam Dhahabi ni mujassim, kwani sababu iko ya madhhabu ya Ibn Taymiyyah. Madhhabu ya Ibn Taymiyyah ndio madhhabu ya salafi salih. Sasa Subki katika Ash'ari hakubali, na uhakika wa Ash'ari watukufu wa Kiislamu, hata ile madhehebu ya Abu al-Hasan al-Ash'ari nzuri hawakuifuata abadan. Hao al-Ash'ari al-mutaakhirin la yaltazimuna madhhab Abi al-Hasan al-Ash'ari bal khalatu madhhabahum bikathir min usul al-Jahmiyya wal-Mu'tazila, bali hao wa nyuma wamechukua aqida za Jahmiyya na Mu'tazila, bal wal falasifa walichukua aqida za falsafa kina Aristotle wakamkhalifu Ash'ari. Kwa hiyo maashaira hawa waliochelewa, ndio maana Ibn Taymiyyah anakataa kwamba waliochelewa haiwezekani wawe katika Ahlus Sunna wal Jamaa, labda wale waliokuwa mwanzo ndio sasa tukaita kama hawa wanaweza kuwa ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa katika ile sehemu ambayo waliwafiki Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa kweli huyu Imamu al-Azim ana tarjuma ndefu, ana maneno marefu, lakini walqadru yakfi, hicho kiwango kinatosha. Tuache maswali kama mawili tu hivyo tumalize darasa la leo. Wallahu alam wa sallallahu alayhi wa sallam Muhammad.